Mfanyabiashara sokoni hapa. Mimi nina kero kuhusu Chihanga.
Hebu tusikilizane kidogo.
Nusu saa anarudishwa na kuambiwa mapanga hayaruhusiwi kuvuka. Sasa humu mwetu kutegemea na uchache wa watu, wanunuzi wa humu ndani ni mawili, tano, 10. Yaani wanunuzi wa wingi ni wako upande wa pili. Sasa ndo kama vile ununuzi wa kero hizi hakuna kwa kupeleka. Leo unashangaa kabisa ukajiuliza, kweli vita teknolojia ilivyo sasa hivi wanapigana vita mapanga kweli mpaka mtu msogelee? Kwa hiyo matokeo unarudisha fedha, unachukua mapanga unaweka ndani. Kwa hiyo mzunguko hakuna. Nukta ya pili, ukizungumzia waathirika kwenye afya pamoja na mimi, nina mtoto namuuguza huu mwaka wa 11 toka 2015. Hapa ninapozungumza nimechelewa, yuko hospitalini baba. Lakini nimeingia gharama kubwa sana kutegemea na watumishi. Kunafikia uzembe ambao una mtu unamgharimu yani ndani ya maisha yake. Mtoto ule uzazi ulikuwa operation, kwa hiyo akachelewa kuzalishwa. Alivyozalishwa muda ulishapita. Kwa hiyo mpaka sasa ninamuuguza mtoto wa miaka 11, aongei, atembei, afanyaje. Kwa hiyo mpaka mimi sasa hivi kitu kinachoitwa uzazi, mke wangu kujifungulia hapa siko tayari, nina watoto watano. Lakini aliyefuata wote ikifika ndani ya siku 3 4 tayari nawasha gari kumpeleka Ndanda. Na ni kweli, yani nikifika kule amani ya moyo inapatikana, yani kama niko sehemu salama. Kwa sababu inapofika hatua ya tarehe zile, yani unaweza kusema hao wataalamu labda wanalegalega kwa sababu wanaanza wenyewe wanakinzana. Sasa hata wewe muuguzi unakaa, mbona kama wanakinzana wenyewe hapa hapa pana nini? Niko sana kwa upande wa pili. Kuna vitu vingine vinafanyika kidogo napo ukienda kwenye hospitali yetu ya wilaya kwenye namna ya ujenzi. Leo mimi mjasiriamali tusiwezi kupaka rangi leo ya kampuni ya nini ile inaitwa Bilioni. Siwezi kupaka rangi Bilioni kwa sababu nikishapaka hapa ndani ya muda mfupi nitairejea tena kupaka. Yaani ni kiwango cha chini. Sasa mimi nimejenga kituo cha mafuta pale chini, lakini quality ya material yale ambayo nikiyafuatilia tofauti na inayotumika hospitalini. Kwa mwisho wa siku hata kiligeuka jengo la uzazi nyuma lina crack, jengo hata miaka 5 7 hakuna. Kwa hiyo kama mimi nilipa kodi inaniuma kwa sababu kitu kinachofanyika ni kiko nje na tofauti na utaratibu wa nchi yetu. Kama alivyozungumzia mdau mwingine, bati leo inawezekwa tu geji 20, geji 32, wakati viwango vya serikali hata mimi toka napata akili ilikuwa ni geji 28. Hawa wanapeleka material na baadhi ya watu wengine wanapokea hichi kitu kinajaribu kuangaliwa, viwango vinakuwa vya chini sana. Kuna milango ya hovyo. Leo kuna mjengo pale kwenye ile bohari ya madawa, ile jengo lile 2002, milango yake imara, lakini leo kuna milango ya majengo mapya mibovu. Unaweza ukashindwa kuelewa inakuwaje hapa.